Waziri wa Kilimo Mithika Linturi sasa anaelekezea kidole cha lawama shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS na kampuni zilizosambaza mbolea kwa sakata ya mbolea ghushi nchini. Waziri Linturi aliyefika mbele ya kamati ya kilimo katika bunge la seneti pia akikanusha kuwa na uhusiano wowote na kampuni ya KEN Chemicals iliyohusishwa na sakata hiyo, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Do swear.
Kwa mara ya pili wiki hii, Waziri Linturi alikuwa mgeni bungeni, wakati huu akifika mbele ya kamati ya kilimo ya seneti kujibu maswali kuhusiana na mbolea ghushi nchini. Linturi alielekezea lawama kwa KEBS na kampuni zinazodaiwa kutengeneza na kusambaza mbolea aliyosisitiza si ghushi na kudai ilikosa kuwafikia viwango vinavyopaswa.
Ukiotea kama wewe manufacturer kufanya vile unavyo paswa kuwa umefanya kuleta vitu ambavyo havijafikia ile kiwango, then ni hatia.
Our quality assurance processes do not include testing of products because we don't have that capability. We rely on government institutions to ensure that the quality of the products we supply is of good measure.
Mizigo yote ni kama inaweza kuelekea kwa KEBS, na KEBS angekuwa hapa angejiletea tujue ama yule mtu alipatiwa kazi kama ndiye alitengeneza stamp mbili.
Kando na hao, Linturi pia alielekezea kidole cha lawama wale alidai walikosa kandarasi za kusambaza mbolea hiyo na kuongeza ukweli utafichuka pindi tu uchunguzi utakamilika. Pia alikana madai kuwa ana uhusiano na baadhi ya wakurugenzi wa kampuni ya KEN Chemicals.
Probably you can find somebody going into a corner, print his back, and do whatever he wants to do and make noise about it. So until investigations are done, and then national, we have a multi-agency committee that is being done, the DCI is doing a good job, all these are ongoing, we really cannot really make conclusions.
Mwingine aliyefika mbele ya kamati hiyo pamoja na waziri ni mkurugenzi wa SBL Innovate Josiah Kariuki aliyeshikilia kuwa alikuwa akisambaza virubutisho vya mchanga kwa wakulima na wala sio mbolea ghushi.
I don't own any factory in Kariandusi. What I only have is a distribution deal with African Diatomites. That's what I have. But I don't own any factory in Kariandusi.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.